Taarifa nyingine moja kwa moja, mwamvuli wa asasi za kiraia Zanzibar ANGOZA umesema mafanikio yaliyopatikana katika pia kupunguza maambukizi ya ugonjwa wa korona ni kushirikiana basi baina ya serikali na wananchi, namna ambavyo elimu wameipokea dhidi ya virusi hivyo vya COVID-19. Akizungumza na waandishi wa habari, afisa msimamizi wa miradi ya ANGOZA ndugu Hassan Saidi Salum amesema elimu kubwa iliyokuwa imetolewa na asasi za kiraia imepokewa vyema na wananchi na amewashauri wananchi kuendelea kuchukua tahadhari ili kuepukana na maambukizi mapya ya ugonjwa huo.
Ulianza ni mradi wa kujenga mahusiano kati ya asasi za kiraia pamoja na Zanzibar, na hili lilifanyika kwa sababu ya kulionekana kuna kitu hakijakaa sawa, hasa katika kuripoti habari za kijamii ambazo zimo katika asasi za kiraia. Asasi za kiraia kama ni mdau mmoja wa maendeleo Zanzibar, zimekuwa zikifanya kazi nyingi hasa kwa kuwalenga wananchi wa chini, grassroots. Lakini kwa bahati katika tafiti iliyofanyika ikaonekana kwamba kuripoti asasi za kiraia hasa kupitia vyombo vya habari iko kidogo chini. Mwamvuli wa asasi ya kiraia ANGOZA ukaona ipo haja kuunda mtandao ambao utasaidia kuboresha ripoti za kuripoti shughuli ambazo zinafanywa na asasi za kiraia kati ya wanahabari na asasi za kiraia hapa Zanzibar. Mradi ulipofanyika uliweza kuleta hamasa mpya kwa waandishi wa habari. Kwa hiyo uhusiano ulijengwa na tulikuwa tumeweza kufikia lengo moja lile la kukaribiana na wanahabari, na kila mmoja akawa hamuoni mwenzake kama ni adui, alikuwa anamuona ni rafiki wa kufanya naye kazi na ni miongoni mwa kupata habari kupeleka kwa jamii. Lakini katika utekelezaji wake kukatokea mabadiliko haya ya janga la dunia ambalo lilianza mwezi wa tatu hapa kwetu la maambukizi ya ugonjwa wa korona. Kama asasi za kiraia tulibadilika katika ule mradi wetu, tukaja katika hatua kama wanajamii wengine kuisaidia serikali kutoa hamasa kwa jamii juu ya kupambana na maambukizi ya hili janga la korona, ambapo kupitia mradi huu tuliweza kuandaa vipeperushi ambavyo vinatoa tahadhari mbalimbali katika maeneo ya mkusanyiko ya watu kama vile kwenye daladala, masokoni na katika vyombo ambavyo vinatumika au vitu vinavyotumika kwa ajili ya kutoa tahadhari. Tuliweza kutoa vipeperushi hivi na kuviweka katika unit au katika mtandao maalum ambao ulitengenezwa katika blog au website ya ANGOZA, ambayo tulikuwa tuna page ambayo inaitwa COVID-19 ikiwa na ujumbe wa kwamba tuishinde corona Zanzibar. Imeweza kusomwa na watu wengi, na katika hatua hizi ANGOZA iliweza kushirikisha pia wale wadau wengine ambao ni asasi za kiraia za Zanzibar kuangalia jinsi gani tumeweza kuzisaidia jamii zetu katika mapambano haya ambayo kwa sasa inaonekana kwamba juhudi zimezaa matunda.
Ni afisa huyo msimamizi wa miradi ya ANGOZA ndugu Hassan Saidi Salum, basi ambapo amezungumza hayo. Lakini kwa upande wake basi mratibu wa taasisi ya Umoja wa Matingo na Madereva wa Daladala Zanzibar Maulidi Mgeni Hamisi na kuishukuru taasisi ya ANGOZA kwa kuwapatia nyenzo zilizotumika ndani ya daladala zao ambazo basi zimewafanya kuwa na elimu wao pamoja na abiria.
Changamoto hii iliyotokezea ya maradhi ya korona, sisi kama tukiwa taasisi ya madereva na utingo Zanzibar, kwa kifupi UMUZA, tulipata muunganiko baina na taasisi ya ANGOZA jinsi ya vipi tuweze kutoa taaluma hii katika jamii. Tunashukuru wenzetu wa upande wa ANGOZA kwa kushirikiana na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar walitoa stika. Baada ya kutoa stika Hizo sisi tulishirikishwa kuzibandika katika magari yetu na tunashukuru tulibandika ili kutoa ujumbe katika jamii. Kwenye hilo tunashukuru asilimia kubwa jamii iliitika jinsi ya kuelewa jinsi ya maradhi haya ya maambukizi ya korona. Tunashukuru taasisi ya ANGOZA na taasisi ambayo iliyodhamini mradi huu na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ambayo ilipitia mradi huo. Kwenye sekta ya usafiri tunashukuru kwa sababu hili ni janga ambalo la, kwa hiyo asilimia 99 ilikuwa hakuna dereva utingo ambaye tuliokwenda kubandika kupata uelewa, kwa sababu yeye mwenyewe anataka kujilinda na yeye anataka lazima awalinde. Na ndio maana sisi tulisema kuwa kama sekta ya Umoja Madereva na Utingo Zanzibar ni watu muhimu zaidi wa kupewa taaluma au kukingwa ni madereva na utingo. Kwa nini? Kwa sababu madereva na utingo wao ni watu ambao wanachukua watu wengi kuliko taasisi nyingine yoyote, kwa sababu ni dereva mmoja. Tukisema dereva basi anapakia watu 30 kwa muda mmoja. Ina maana akiambukizwa dereva, akiambukizwa utingo, tunasema maradhi yale yanaweza kutapakaa zaidi kuliko mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo tulishukuru kwa wameitikia wito madereva wetu na utingo wetu kuweza kujihifadhi wao ili kuweza kuwahifadhi wengine kuambukizwa na maradhi haya.
Kwa upande wao basi, wananchi wakiwemo wafanya biashara wameelezea hatua walizozichukua kipindi cha mapambano ya COVID-19 na kuishukuru ANGOZA kwa elimu waliowapatia.
Imetusaidia vikubwa sana. Tulikuwa tunanawa tukiingia, tukitoka, tulikuwa tunanawa mikono kama tulivyoelekezwa na wenyewe, na kila siku maji walikuwa wanatia bila mashaka yoyote.
Kusema kweli ni tumefaidika kwa kiasi kikubwa sana. Pia ile hadi imekuwa imetusaidia sana, kwa sababu awali tulikuwa tunachukulia tu ni jambo la kawaida, kwa hiyo tulikuwa hatujalitilia sana maanani, lakini baadaye tukajikuta tumelitilia maanani lile swala na tukaa, yani tunapoingia ndani ya soko ni lazima tunawe, na tunapotoka ni lazima tunawe, na hususani mtu akiingia kama hajanawa tulikuwa tunamrejesha anawe, na tunahakikisha amevaa barakoa, anawe ndipo aingie ndani ya soko na tumhudumie. Kwa hiyo hata tukipita mitaani katika maduka ilikuwa ni hakuhudumii kama hujanawa, ni lazima unawe kwanza halafu ndo uhudumiwe.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Hassan Al Nasor, mwananchi lakini pia mwenyekiti wa mabaraza ya vijana ya kiserikali wilaya ya Magharibi. Sisi tangu maradhi haya ya COVID-19 kufika ndani ya Tanzania na Zanzibar, imekuwa inatoa elimu tofauti na vipeperushi ambavyo kama vijana tumekuwa tunasambaza kwenye mashehia yetu. Sisi wilaya yetu ina shehia 34. Tumekuwa tuna kampeni tofauti za kuweza kutembelea kwenye mashehia, tunatoa elimu na kubwa, tunabandika posta zile ambazo zinaonyesha kwamba steps zile 10 za msingi za kuweza kuchukua ili kuepukana na maradhi ya corona. Kwa pia tunahamasisha kwenye maduka pita, tunabandika na tunawaambia wale wenye maduka kwamba pesa haina thamani zaidi ya maisha yao, maana wanapaswa kwanza, watu wote ambao wanakuja na fedha zao kwa ajili ya kununua, cha kwanza wanatakiwa wanawe, ndipo watoe fedha na warudi. Pia kupitia hizi jumuiya tumeungana na tumeunda kampeni inaitwa Sahau Simu Kumbuka Sanitizer. Hii tunawahamasisha sana vijana kupitia taasisi tofauti, kwa sababu wao wanajua thamani ya kitu ambacho wanapaswa kutembea nacho ni simu ya mkononi, lakini sisi tunawahamasisha kwamba wawe wana uwezo wa kusahau simu zao za mkononi, lakini wasisahau sanitizer kutembea nazo, kwa sababu ndio kitu cha muhimu ambacho kila wakati unatakiwa unawe na ujisafishe. Lakini pia kupitia mabaraza yetu ya manispaa kwenye masoko haya, na wao pia wamekuwa wanatembea, ofisi ya mkuu wa wilaya na mkurugenzi wa manispaa wanatembea kwenye masoko kila leo kwa ajili ya kutoa hamasa na kuambia wananchi kwamba hawatakiwa wakusanyike. Lakini kitu chengine ambacho wanakuwa wanafanya, tunafanya ziara tofauti kwenye masoko. Tunapokuta mikusanyiko tunaambia wasikusanyike, lakini pia tunalisisitiza swala la kunawa mikono kwa kutumia vitakasa mikono.
Haya basi, kama ambavyo umewasikia wananchi hao kwa namna moja ama nyingine wakizungumzia basi hatua ambazo wamepitia, lakini na kuishukuru hii ANGOZA kuhusiana na elimu ambayo wamewapatia.